Dokta.
Tuko vizuri, nashukuru sana.
Kabisa eh?
Tuko vizuri sana.
Ndio. Asogea hivi kidogo au hapo iko sawa? Sogea kidogo kwa hivi ili tuweze kwenda vizuri hapo eh.
Yes.
Safi, karibuni sana. Tuanze kwa kujitambulisha kwa faida ya mtazamaji ambaye tupo naye siku hii ya leo, ambaye anafuatilia Global TV Online, lakini pia ambaye anasikiliza kupitia Plus 255 Global Radio. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Naam.
Kwa majina naitwa Dr. Sasamalo Muhsin, ni mkurugenzi wa mipango na fedha kutoka taasisi ya Tanlink Medical Tourism Agency, makao makuu Dar es Salaam, Posta, jengo la Haidery Plaza, ghorofa ya pili.
Ndio.
Yeah.
Ndiyo, na mimi kwa majina naitwa Lydia Kaijage na mimi ni afisa uhusiano kutoka katika taasisi inayoitwa Tanlink Medical Tourism Agency.
Ndio. Safi sana. Karibuni sana kwenye kamati. Mmetukuta tunajadili mambo ya kivita vita kidogo, lakini nadhani kila kitu kipo vizuri kabisa. Karibuni sana.
Asante sana.
Ndio. Sasa hivi kama Tanlink Medical Tourism Agency, kwanza tutaanza kwa kuwafahamisha ama kumfahamisha yule ambaye anatazama sasa hivi kuhusiana na kazi ambazo mnazifanya, lakini nataka mhakikishie kwamba kwa kipindi hiki ana uwezo wa kuendelea kupata huduma, hasa tunapozungumzia kwenye mchaka mchaka ambao unaendelea pale Marekani, Israel pamoja na Iran. Karibuni sana.
Asante sana. Ndiyo, kwa faida ya mtazamaji ni kwamba Tanlink Medical Tourism Agency ni taasisi ya Kitanzania inayojihusisha na kutoa huduma za kusimamia pamoja na kuratibu matibabu ya binadamu ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania.
Naam.
Na ikiwa tunasema ndani ya Tanzania, tunaweza kukusaidia kuweza kupata huduma za matibabu zilizokuwa bora na kwa gharama nafuu katika sehemu yoyote au katika mkoa wote nchini Tanzania. Lakini pia kwa nje ya nchi ya Tanzania tunaweza kukusaidia kuweza kupata huduma za matibabu kwa nchi kama vile India, Uturuki, Afrika ya Kusini, Misri yani Egypt, Marekani, Uingereza, Tunisia, Korea ya Kusini, Thailand pamoja na Ujerumani. Lakini hatuishi katika nchi hizo tu, tunaweza kukusaidia kupata huduma za matibabu nchi yoyote unayotamani kwenda kutibiwa duniani. Na ikiwa utakuja kwetu sisi Tanlink Medical Tourism Agency kwa lengo la kuweza kufanya matibabu chini ya usimamizi wetu, tutakusaidia katika mambo yafuatayo. Namba moja, tutakusaidia kupata hospitali bora inayoweza kutatua changamoto ya kiafya kama ulionayo kwa gharama nafuu.
Ndio.
Lakini namba mbili, tutakusaidia kupata daktari mwenye uwezo na uzoefu wa kutatua changamoto ya kiafya kama ulionayo. Lakini namba tatu, tutakusaidia kuweza kupata makadirio yako ya gharama zako za matibabu endapo unafanya matibabu ndani ya Tanzania au unafanya matibabu yako nje ya nchi ya Tanzania katika nchi yoyote duniani. Lakini namba nne, tutakusaidia kupata hati ya kusafiria na tutakusaidia kupata hati hiyo kwa mujibu wa taratibu za mamlaka ya uhamiaji. Lakini namba tano, tutakusaidia kupata visa ya kusafiria ya nchi husika unayokwenda, na visa hiyo utaipata ndani ya masaa 24 endapo unafanya matibabu yako chini ya usimamizi wa Tanlink. Lakini namba sita, tutakusaidia kupata tiketi ya kusafiria ya kwenda na kurudi, na tiketi hiyo utaipata kwa gharama nafuu zaidi. Lakini zaidi ya hapo, tutakusindikiza mpaka airport na kuhakikisha umepanda ndege, na katika kufanya hivyo tunamsimamia mgonjwa katika kufuata taratibu zote zinazohitajika kufanya pale airport mpaka apande ndege salama kabisa. Lakini pia tunamsindikiza mgonjwa mpaka hospitali ya nchi husika anayokwenda au hospitali anayokwenda endapo anafanya matibabu ndani ya nchi. Na katika kufanya hivyo tunamsindikiza mgonjwa chini ya usimamizi wa madaktari au wauguzi endapo hali ya mgonjwa inahitaji kufanya hivyo, labda mgonjwa anaumwa sana, yuko mahututi. Kwa hiyo sisi Tanlink tunayo huduma ya kukusindikiza chini ya usimamizi wa madaktari au wauguzi mpaka katika hospitali unayokwenda kwa ajili ya matibabu yako. Lakini zaidi ya hapo tunayo huduma ya kukupokea katika nchi husika unayokwenda au katika hospitali unakokwenda, na tunao staff karibia katika kila hospitali ambazo tunafanya nazo kazi. Hivyo kukupokea itakuwa ni jambo rahisi sana ili kuhakikisha unakuwa mwenyeji katika mazingira mageni unayokwenda kwa ajili ya matibabu. Lakini zaidi ya hapo tunahakikisha kwamba tumekutafutia sehemu ya kufikia ambayo inaendana na kipato chako au na kiwango unachoweza kumudu kwenye eneo la Gharama za accommodation au sehemu ya kufikia. Lakini zaidi ya hapo tunayo huduma ya kukuwekea mkalimani kwa lengo la kufasiri lugha, kwa sababu tunafahamu ya kwamba ukiwa nje ya nchi au ughaibuni na ni mara yako ya kwanza, lugha inaweza ikawa ni changamoto kwa upande wako. Hivyo sisi Tanlink tutakuwekea huduma ya mkalimani ili ya kusaidia kufasiri lugha na kuweza kurahisisha mchakato wako wa matibabu. Lakini zaidi ya hapo tutahakikisha kwamba unakwenda hospitalini na kuonana na madaktari wako moja kwa moja pasipo kupanga foleni. Kwa hiyo utatoka hotelini au sehemu ulikofikia, utakwenda hospitali, utaonana na madaktari bila ya kuwa na foleni yoyote. Lakini zaidi ya hapo pia tutahakikisha unarejea nchini salama, na katika kufanya hivyo huwa tuna utaratibu wa kuwapokea wageni wetu, wagonjwa wetu pale airport na kuhakikisha kwamba wako Tanzania au wako nchini salama baada ya matibabu yao. Lakini huduma nyingine ambayo tunayo ni huduma ya kufuatilia maendeleo ya matibabu ya wagonjwa wetu kwa maana ya follow up. Tunafuatilia kwa ukaribu sana na kuhakikisha kwamba maendeleo yako ni mazuri na afya yako imeimarika kwa 100%. Lakini huduma ya kipekee zaidi ambayo tunayo Tanlink ni huduma ya kukusaidia katika kulipia gharama zako za matibabu endapo huko ughaibuni na umepungukiwa na gharama za matibabu. Kwa hiyo sisi Tanlink tutakusaidia kuweza kukava au kulipia gharama za matibabu zilizoongezeka au ambazo umeshindwa kulipia ukiwa katika mchakato wa kupata matibabu. Nawe utarejesha kiasi kile kile ambacho sisi tumekuongezea pasipokuwa na ongezeko au riba yoyote.
Hamna riba. Ndio.
Na kwa ufupi hizo ndizo huduma zinazotolewa na Tanlink Medical Tourism Agency. Hivyo unaweza kutembelea katika ofisi zetu zinazopatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, mtaa wa India na Kisutu, Posta Mpya, katika jengo la Haidery Plaza, ghorofa ya pili, ili uweze kupata huduma hizi endapo una changamoto ya kiafya au una mtu ambaye ana changamoto ya kiafya.
Naam.
Au unaweza kutupigia simu ambapo tunapatikana kupitia simu namba 0786 33 34 64.
0786 33 34 64.
Ndiyo, lakini namba nyingine ni 0763 36 34 64.
0763 36 34 64.
Ndiyo, unaweza kutupigia ili kuweza kupata huduma zetu.
Ndio. Sawa, dokta.
Naam.
Karibu sana.
Nashukuru bwana.
No, mi natamani tuhakikishie kwamba sasa hivi huduma zinaenda unajua kuna watu wana hofu, Wana hofu, wanaona sasa hivi mgonjwa wangu au mimi mwenyewe ndo naumwa, nitapataje huduma na hicho kinachoendelea huko. Kama Tanlink Medical Tourism Agency natamani kupata kwanza uhakika wenu na statement yenu kuhusiana na kinachoendelea kwamba sasa hivi sisi huduma zetu zinaendelea na maeneo fulani na fulani na fulani mnaweza kupata access na huduma nyingine zikaendelea. Karibu sana.
Asante. Ni kweli hii changamoto ambayo inaendelea katika Mashariki ya Kati kwa namna moja au nyingine na sisi imetuathiri, kwa maana baadhi ya wateja wetu walikuwa wakitumia airport za nchi hizo ili kuweza kusafiri kufikia katika nchi ambazo wanakwenda kwa ajili ya matibabu. Lakini kwa bahati nzuri sisi kama Tanlink tulijipanga, tukaona kwamba sio lazima kupita hapo kwa sababu tunazo airline nyingine ambazo zinatoka hapa direct kwenda nchini India ambako wagonjwa wetu kwa asilimia kubwa wanaenda na huduma zinaendelea kama kawaida.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile wakati naingia hapa nilikukuta unazungumzia kuhusu hasara ambao wamepata shirika la ndege la Ethiopia Airlines.
Ethiopia, yes. Yeah.
Ni kweli kuna baadhi ya safari wamezikatisha ambazo zinahitaji kupita katika nchi za Mashariki ya Kati, lakini kwa wale ambao wanaelekea katika nchi za India na bara Asia lingine sehemu ya mashariki huku, huduma zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo wagonjwa wetu wanaweza wakapata access au wanaweza wakafika katika hospitali za nchini India kwa kutumia airline tunazozitumia ambao ni Air Tanzania pamoja na Ethiopian Airline. Lakini vile vile wagonjwa wetu wanaokwenda South Africa huduma zinaendelea kama kawaida bila changamoto yoyote. Kwa hiyo ni wale tu ambao wanahitajika kutumia airline zinazopita katika Mashariki ya Kati, kwa mfano Qatar Airline, Fly Emirates pamoja na Oman Air.
Ndio.
Hapo ndio kidogo kuna changamoto, lakini huduma sisi zinaendelea kama kawaida kwa sababu tunazo njia mbadala za kuhakikisha wateja wetu wanaweza kufika katika hospitali na kuweza kupata matibabu yao kama kawaida.
Safi sana.
Amezungumza kuhusiana na huduma za Tanlink, sijui kupata pasipoti, namna ya kumsaidia endapo kakwama, kumsaidia bima, kumsaidia sehemu ya kulala, mkalimani na vitu vingi sana kavizungumzia.
Ndio.
Lakini ningetamani pia kufahamu huduma ambazo mtu ambaye inawezekana sasa hivi ana changamoto uweze kumdokeza kwamba wewe una changamoto labda upate ujauzito, wewe una changamoto sijui una tatizo la figo, wewe una changamoto ya kitu fulani. Tanlink mnawasaidia watu wa aina gani, wenye matatizo ya aina gani, ili kwa yule ambaye anatazama sasa hivi aweze kufahamu. Karibu sana.
Tanlink kama taasisi ambayo inajihusisha na uratibu wa kupata matibabu ndani na nje ya Tanzania, kwa kweli hatuchagui aina ya maradhi ambayo wagonjwa wanayo. Ni maradhi ya namna yoyote ile ambayo mgonjwa anaweza kuwa nayo, tukianzia katika mfumo wa uzazi na changamoto za kupata kubeba ujauzito kwa kina mama, huduma zinapatikana. Lakini magonjwa yanayohusiana na matatizo ya figo ambao watu sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la watu kufeli figo zao kwa sababu ya maradhi kama sukari na presha ambayo yanasababishwa na mitindo ya maisha. Idadi kubwa ya watu sasa ambao wana changamoto ya figo kufeli ambao wako kwenye dialysis au wanatumia mashine kusafisha damu zao, pia huduma za upandikizaji zinapatikana kwa wao. Lakini wagonjwa ambao wana changamoto za moyo, wagonjwa ambao wana changamoto za uvimbe katika sehemu za mfumo wa fahamu pamoja na ubongo, wagonjwa ambao wana changamoto za maumivu ya sehemu ya chini ya mgongo kwa maana katika pingili za uti wa mgongo, wote hao pia tunatoa huduma zao. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme kwamba huduma zote za kibingwa na kibingwa bobezi katika mifumo yote ya mwili wa binadamu huduma zake zinapatikana.
Ndio. Okay. Na utaratibu pia wa hospitali, lakini pia utaratibu wa nchi, mnamwamulia nyie, mnamshauri ama anachagua yeye, ama utaratibu ukoje? Natamani tupate ufafanuzi kuhusiana na hicho, ili sasa kwa yule ambaye anatazama aweze kujua kabisa kwamba nikienda Tanlink nitapita katika njia hizi na nitaweza kufanikiwa.
Ndio.
Karibu sana.
Kwanza kabisa ieleweke kwamba matibabu ni chaguo la mgonjwa. Kwa hiyo hakuna njia yoyote ambayo tunaweza tukadictate sisi kwamba lazima uende hapa au lazima uende sehemu fulani. Hapana. Mgonjwa ana haki na anamiliki haki yake ya kuchagua ni wapi aende akatibiwa. Tunachokifanya sisi kama Tanlink tunatoa ushauri ni sehemu gani ambako mtu anaweza kupata matibabu ya kibingwa kulingana na changamoto ya maradhi ambayo yeye anakuwa nayo. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya, tutakutana na mgonjwa, tutachukua historia kwa kifupi, tuelewe changamoto yake ni nini, lakini vile vile kupitia network yetu au mtandao wetu wa hospitali na mtandao wetu wa madaktari bingwa na mabingwa bobezi, tunaweza tukashare ripoti zake na hospitali na madaktari ili kuweza kuzipitia huduma kupitia ripoti yake kwa kifupi ili kuweza kuangalia ni jinsi gani anaweza kusaidiwa. Lakini katika kuandaa mpango wa matibabu ambao pia una include gharama, mwishoni kabisa ndipo tunapokaa na mgonjwa sasa na kumwambia, bwana, kulingana na changamoto yako kuna machaguo yafuatayo. A, hospitali fulani, daktari fulani, na matibabu yatakuwa ni ya namna fulani na gharama yake itakuwa ni kiasi fulani. B, itakuwa ni sehemu fulani, hospitali fulani, ni nchi fulani. Kwa mgonjwa mwenyewe bado anakuwa na haki ya kuchagua ni wapi anakokweza kwenda kulingana na interest zake mwenyewe, lakini vile vile kulingana na budget ambayo anakuwa nayo.
Ndiyo, lakini pia kwa kuongezea hapo, ni kitu kizuri sana ikiwa unafanya matibabu yako chini ya usimamizi wa Tanlink.
Ndio.
Kwa sababu kama daktari alivyosema, tunakupatia mpango wako wa matibabu kwa maana ya treatment plan. Na treatment plan hiyo utaipata ndani ya masaa 24 tu endapo unafanya matibabu chini ya usimamizi wetu. Na mpango huo wa matibabu unakuwa unaainisha ni hospitali zipi ambazo unaweza kwenda kwa ajili ya matibabu. Na hospitali hizo zinaweza kuwa hata zaidi ya 5 au 3 na kuendelea. Kwa hiyo tunakupa mpango wa hospitali ya kwanza, hospitali ya pili, hospitali ya tatu, na kila mpango wa hospitali unaonyesha gharama za matibabu, gharama za kujikimu, gharama za chakula na kila kitu ambacho unaweza kugharamia endapo unafanya matibabu yako chini ya hospitali hiyo. Kwa hiyo unakuwa na machaguo ya hospitali tofauti tofauti ambazo zinakuwa katika nchi tofauti tofauti pia. Kwa hiyo utakwenda katika hospitali ambayo unaona wewe kwa gharama yako unaweza ukamudu, lakini pia kwa mapenzi yako unatamani kwenda sehemu gani au nchi gani. Ndio.
Kuna wale wa inaitwa cosmetic surgery.
Ndio.
Wale mnawasaidiaje? Wamejaa sana sasa hivi eh? Na wanatamani, unataka mtu akatengeneze pua yake, akatengeneze sijui masikio yake, sijui akatengeneze shape yake na vitu kama hivyo. Watu kama hawa wakija Tanlink mnawasaidia vipi? Na sasa hivi pia kuna lile wimbi la watu kuogopa kupata side effects ambazo zinaenda kuharibu kabisa, yani hata ile namna alivyo. Mtu kama huyu mnamsaidiaje ili kuweza kupata huduma ambayo ni nzuri, akabadilisha sawa kitu amechotaka kubadilisha ama kukiweka sawa, lakini bila kuwa na matokeo hasi? Karibuni sana.
Ndio. Wagonjwa ambao watu ambao maanake hao tunasema ni wagonjwa, lakini sio wagonjwa kwa maana wana maradhi, lakini wanahitaji kubadilisha maumbile ya miili yao.
Yes.
Pia huduma zinapatikana, na wao mara nyingi kabla ya kuamua chochote huwa tunakaa na wagonjwa na kuwasikiliza kwamba wao mapenzi yao sasa mapenzi yao hasa ni nini, wanataka kubadilisha miili yao hiyo katika muonekano wa namna gani.
Ndio.
Ni kweli kuna watu ambao wanaweza kubadilika, lakini ukweli ni kwamba kuna wengine hawawezi kubadilishwa. Kwa hiyo wale ambao wanaweza wakabadilishwa, huwa tunatoa ushauri ni jinsi gani wanaweza wakapata huduma, na kwa wale ambao wanakuwa labda na tunaita unrealistic expectation, mwingine labda alikuwa ni mnene sana, anasema nataka nipungue kabisa niwe mwembamba katika kipindi cha muda mfupi, na wao tunakaa nao chini, tunaanza kuwafanyia counseling kwanza, tunawaelewesha utaratibu na vile vile tutawaambia expected outcome ni ya namna gani watakayoipata kulingana na expectation zao wanazozihitaji. Kwa hiyo na wao pia huduma zinapatikana, lakini mara nyingi watu tunahitaji kuwaona physically, kwa sababu mara nyingi ili uweze kumuelewa mtu ni lazima upate at least picha yake, ukae uweze kumuona ana unene labda wa namna gani, anataka kupunguza unene au pua yake iko ya namna gani, at least upate ile picha ya kwanza, alafu pia tuambie kwamba anataka iweje.
Ndio.
Then baada ya hapo sisi tutaichukua hiyo picha yake, tutaandika expectations zake na tutashare na madaktari wetu bingwa bobezi katika upande wa upasuaji na upasuaji wa kubadilisha maumbile, yani plastic surgery department, na wao watakuja pia na mpango plan, au yani I mean treatment plan ambayo itaonyesha ni matibabu gani ambayo wanaweza wakapewa na manufaa yake ni namna gani, na kama kuna side effect pia wagonjwa tutawaambia, lakini mara nyingi tunachagua zile ambazo hazina side effect kubwa.
Ndio.
Lakini pia maamuzi yote baadaye yanakuja kupewa mgonjwa mwenyewe atafanya baada ya kupewa mpango wa matibabu kama alivyosema ndugu yangu Lydia hapa, ambao utaonyesha gharama, matibabu ya namna gani, nchi mgonjwa ambao anaweza kwenda kupata matibabu ya namna hii, then mgonjwa mwenyewe anaamua, na tunaweza tukaanza sasa sehemu ya pili ya safari yake ya matibabu ambayo sasa ita include ticket na vitu vingine kwa ajili ya kusafiri kuweza kupata matibabu hayo. Kwa hiyo na wao pia tunawakaribisha sana, huduma zinapatikana.
Ndio.
Ndio.
Kuna comment nimeiona hapa, anaitwa Luka Haule. Anasema gharama si too much hizo huduma ya kutibiwa nje. Kuna watu pia wana hofu hiyo. Karibu sana.
Hii ni notion au ni dhana ambayo watu wamekuwa nayo kwamba gharama ni ghali sana unapokwenda nje ya nchi. Si kweli. Ni kweli kuna gharama ziko za juu kidogo zitaongezeka kwa sababu utahitaji kusafiri kwenda nje ya nchi, lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba halazimishi mtu kwenda sehemu yoyote isipokuwa tunampa machaguo, alafu yeye mwenyewe kulingana na interest zake au mapenzi yake, lakini vile vile kulingana na bajeti yake atachagua sehemu ambayo anaweza kwenda. Kwa hiyo ndugu yangu Lucas aondoe hofu kwamba matibabu ya nje ni ghali tu. Hapana, matibabu sasa hivi dunia nzima yamekuwa ni ghali.
Yale.
Nafikiri hata hapa sisi wenyewe tunafahamu kwamba matibabu sasa hivi hakuna ya bei rahisi tena, kwa sababu ni changamoto za afya zimeongezeka na wahitaji wamekuwa ni wengi, lakini asihofie kabisa kabisa kwamba eti matibabu yatakuwa ni gharama kubwa kiasi kwamba yeye hawezi, kwa sababu Watanzania wengi wanasafiri kwenda kutibiwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo aondoe hiyo hofu.
Ndio.
Ndio, lakini pia kwa kuongezea hapo ni kwamba gharama za matibabu zitategemea na changamoto husika mtu alionayo.
Ulionayo.
Yes, kwa hiyo yeye anaweza kawa na changamoto ndogo tu ambayo gharama zake za matibabu zikawa pia sio kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo itategemea ana changamoto gani ndio tutaweza kupelekea kufahamu gharama zake za matibabu. Lakini pili, ziko bima za matibabu ambazo zinatumika katika matibabu hata nje ya nchi. Na hata Lucas, ndugu yetu Lucas akija ofisini kwetu tutamsaidia kuweza kupata bima ya matibabu ambayo inaweza kumsaidia pia katika upande wa gharama zake za matibabu hata kama anafanya matibabu yake nje ya nchi. Na labda hii tutoe tu rai kwa Watanzania wanaotutizama ya kwamba Tanlink pia tunayo bima ya afya ambayo inamwezesha mgonjwa kuweza kupata huduma za matibabu ndani pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa watakaohitaji kupata bima zetu ili kuweza pia kupata huduma za matibabu ndani ya nchi lakini pia hata nje ya nchi, wanaweza kutembelea ofisi zetu na wakawasiliana nasi. Labda ikikupendeza mwenyekiti, niruhusu niwatajie namba na namna ya kupata huduma zetu.
Karibu sana.
Asante. Ndio, kwa wewe utakayetamani kupata huduma za Tanlink Medical Tourism Agency, unaweza kutembelea katika ofisi zetu zinazopatikana jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala, mtaa wa India na Kisutu, Posta Mpya, katika jengo la Haidery Plaza, ghorofa ya pili. Lakini kama sio kutembelea ofisi zetu, unaweza kutupigia simu ambapo tunapatikana kupitia simu namba 0786 33 34 64. Lakini namba nyingine ni 0763 36 34 64. Zaidi ya hapo tunayo barua pepe ambayo unaweza kuitumia kuweza kufanya mawasiliano na sisi ambayo inapatikana kwa infomed@tanlinkmta.co.tz. Lakini pia tunayo tovuti ambayo unaweza kuipitia kuweza kufahamu zaidi juu ya huduma zetu ambayo inapatikana kwa www.tanlinkmta.co.tz.
Ndio.
Zaidi ya hapo pia tunayo Instagram account ambayo unaweza kuipitia ili kuweza kufahamu ni huduma gani, ni vitu gani tumeweza kufanya mpaka sasa, ambayo Instagram account yetu inapatikana kwa @tanlink.medical.tourism.agency. Ndio.
Sawa, natamani ni ili swali mlijibu wote, kwa sababu kila mtu atajibu kwa namna ambavyo kitengo chake kilivyo. Kwa nini mtu aichague Tanlink Medical Tourism Agency?
Kwanza kabisa Tanlink ni taasisi ambayo inatoa huduma katika muda wote, kwa maana masaa 24 katika siku 7. So mgonjwa anapopata changamoto yoyote wakati wa matibabu yake anaweza akatutafuta sisi. Lakini vile vile Tanlink tupo katika, tunafanya kazi kwa maana ya kuwa ni kama wakili au msimamizi wa mgonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunasimama katika interest za mgonjwa, kwa maana kusimamia zile interest zake zote, hakikisha kwamba amepatiwa kulingana na bajeti yake, lakini vile vile kuhakikisha kwamba yule mgonjwa kile anachokitaka ndicho anachokipata. Lakini vile vile kwa nini mtu atumie Tanlink ni kuhakikisha kwamba hatumpi tu gharama kwa maana aende kokote akatibiwe kwa gharama yote, tunamsaidia kupata matibabu bora, lakini vile vile kwa gharama nafuu kulingana na bajeti ambayo yeye anakuwa nayo. Yeah.
Karibu sana.
Ndio, asante sana. Na kwa upande wangu ni kwa nini mtu atumie Tanlink? Ni kwa sababu Tanlink itakusaidia kupata huduma za matibabu kwa gharama nafuu na kwa ubora wa hali ya juu. Lakini pili, Tanlink tutakusaidia kuweza kufanya mchakato wako wa matibabu kuwa rahisi kabisa. Kwa huduma zote ambazo tunazitoa ni kwa lengo la kukusaidia katika mchakato wako wa matibabu uwe ni rahisi. Yaani sisi tutafanya mambo yote wewe ukiwa umerelax. Mfano kwa mtu ambaye anaenda nje ya nchi, tunakuhangaikia upate passport, upate visa, upate ticket, upate sehemu ya kufikia, tukusindikize hadi airport, tukupokee, tukupeleke hospitalini. Kwa hiyo yote hayo ni kwa ajili ya kurahisisha mchakato au process yote ya matibabu yako kuwa rahisi. Kwa hiyo ukifanya matibabu yako chini ya Tanlink, matibabu yako yanakuwa ni rahisi, yanakuwa ya uhakika, lakini pia yanakuwa na ubora na yanakuwa ya gharama nafuu zaidi. Ndio.
Sawa, tunamalizaje? Natamani tuwaambie wale ambao wana changamoto ya masuala ya saratani, masuala ya uvimbe, tuwadokezee nao hawa, kwa sababu pia ni masuala ambayo tunasema yamechukua hatamu, yani yana trend sana sasa hivi, swala la saratani, masuala ya uvimbe na vitu kama hivyo. Huyo mtu mnamsaidiaje na vitu gani vya msingi anatakiwa kuvizingatia na ana uhakika kabisa wa kukaa vizuri endapo akawa na changamoto hiyo, kutokana na experience yenu na namna ambavyo mmekuwa mkipeleka watu kupata huduma sehemu mbalimbali? Karibu sana.
Sasa nikiongea kama daktari, uvimbe si kitu cha kawaida, lakini mara nyingi unapita katika jamii kunakuta watu kwamba wanatembea na vivimbe na wanavichukulia ni vitu vya kawaida. Lakini ushauri wangu kwanza, mtu anapokuwa na uvimbe katika mwili wote, sehemu yote ya mwili, asiuchukulie kuwa ni wa kawaida. Ni tatizo. Na kwa bahati mbaya baadhi ya uvimbe ni saratani na nyingine sio saratani, lakini huwezi kujua tu kama unakuwa unatembea nao bila
Mpaka upime.
kufika kwa wataalamu wa afya wakaweza kufanya uchunguzi. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba baadhi ya saratani huanza kama kivimbe kidogo mwanzoni, na kadri Puuzia ndivyo kitakokuja kukuathiri hapo baadaye, kwa sababu itaanza kusambaa kidogo kidogo na mpaka unapokuja kustuka wewe basi ishafika kila sehemu, na hii itakuexpose katika mazingira kutumia gharama kubwa zaidi kupata matibabu, au wakati mwingine kufikia stage ambayo matibabu yake yanakuwa hayawezekani. Kwa hiyo nawashauri watu wa namna hiyo pia wafike, tuweze kuwafanyia uchunguzi. Uvimbe wa namna yoyote ambao unao si kitu cha kawaida, uwe kwenye ngozi, uwe sehemu ya ndani, au uliambiwa kwenye mfuko wa uzazi kuna mfuko kuna uvimbe, si kitu cha kawaida. Wanaweza wakafika katika ofisi zetu, madaktari wako pale, wanaweza wakawachunguza kwa kina na kugundua ni uvimbe wa namna gani, na ule ambao utahitaji matibabu basi tunaweza tukafanya matibabu hapa hapa, sio lazima wakati mwingine uende nje, kwa sababu wataalamu pia tunao ambao wanatoa huduma ndani ya nchi pia, na tutatoa huduma kwa wale ambao watahitaji huduma za kufanyiwa maybe upasuaji wa kuondoa uvimbe katika sehemu tofauti tofauti za mwili. Na vile vile ni muhimu kuelewa kwamba utaratibu wa kufanya check up, yani kuchunguza miili yetu ni kitu cha muhimu sana. Tumekuja kugundua wagonjwa wengi ambao wanafika katika vituo vya afya wanakutwa katika stage za mwisho za maradhi yao, kiasi kwamba matibabu yao yanakuwa hayawezekani, au hata kama yanawezekana basi yatahitaji gharama kubwa katika kuweza kutibiwa. Kwa hiyo mtu ambaye ana uvimbe au ana hali yote ambayo sio kawaida katika mwili wake, ni vizuri akafika katika ofisi zetu, wataalamu wapo, watachukua historia, lakini vile vile watafanya uchunguzi wa kina ili kuweza kugundua changamoto zao ni nini, na matibabu pia yatapatikana hapa hapa. Na wale ambao watahitaji kwenda nje basi watapewa fursa hiyo pia kwenda kutibiwa nje ya Tanzania.
Mimi niwashukuru sana. Neno la mwisho kwa mtazamaji, na ndo mwaka umeanza hivi, tunaenda kuimaliza robo mwaka. Mnamwambia nini kwa yule ambaye anatazama sasa hivi, lakini pia na rafiki yake, ndugu yake, mgonjwa na vitu kama hivyo, mnamshauri nini, mnamwambia nini, lakini pia neno la mwisho? Karibuni sana.
Asante sana. Neno la mwisho ambalo natamani kukuacha nalo mtazamaji ni kwamba TANLink tupo hapo mahususi kwa lengo la kurahisisha mchakato wako wa matibabu. Na ili uweze kupata fursa mbalimbali, dondoo mbalimbali, taarifa mbalimbali zinazohusisha masuala ya matibabu, basi usisite kutembelea ofisi zetu, lakini pia usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu ambazo zinapatikana kupitia simu ya kawaida kwa maana ya normal call kwa kutupigia na kututumia ujumbe, lakini pia zinapatikana kupitia WhatsApp. Vile vile unaweza ukawa karibu na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kufahamu labda kuna kambi gani ya matibabu au kuna huduma gani ya matibabu, kuna taarifa gani zinazohusisha masuala ya matibabu. Na sisi tumejitofautisha tukiwa tunalenga kutoa na kusimamia huduma za matibabu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani kuwa makini zaidi na huduma na matibabu yako au na afya yako, basi usisite kuwa karibu na TANLink kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za matibabu. Ndio.
Dokta, neno la mwisho kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi, unamwambia nini?
Naam. Neno la mwisho ningependa tu kuambia watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwamba afya ndio msingi wa kila kitu.
Ndio.
Nafikiri tunafahamu kwamba tunaamka asubuhi tunakwenda kufanya kazi, walimu, madaktari, madereva na kila sehemu, lakini msingi mkubwa kabisa ni afya. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wasikilizaji wetu kwamba tutunze afya zetu kwa kuwa na mitindo bora ya maisha, lakini vile vile tuwe tuna utaratibu wa kucheki afya zetu mara kwa mara ili kuweza kugundua maradhi ambayo mara nyingi huanza taratibu na baadaye huja kugundulika katika hatua za mwisho, tuweze kuyagundua mapema ili kuweze kuwachukulia hatua. Watu wasiogope kufika hospitali, watu wasiogope kwenda katika vituo vya afya kucheki afya zao. Hii ni katika moja ya sehemu muhimu katika maisha yao, lakini pia ni mtaji wao muhimu wa utunzi kama mboni tunavyosema. Kwa hiyo ni vizuri watu wakacheki afya zao mara kwa mara na kaweza kugundua matatizo yao ili waweze kulinda afya zao katika hatua za awali.
Nashukuru sana. Niwashukuru sana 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 kwa kuja, na tumemaliza wiki kwa uzuri kabisa. Niwashukuru sana.
Asante sana.
Naam, naam. Naam.